Viazi, njegere pamoja na karoti.
Wewe unataka kuniambia hazikuota mwaka huu karanga na hizo njegere hazikuota?
Mheshimiwa, ziliota.
Eh? Mbona hujafikia asilimia 50 kama ziliota?
Ni kwamba
Sikiliza mkurugenzi bwana, niambie vizuri. Mbona waangalia madiwani tena? Wewe ndio msimamizi mkuu wa ukusanyaji, mbona waangalia madiwani?
kulikuwa na viwanja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambavyo havijanunuliwa na iliwekewa pia.
Niambie ulitangaza lini wakati wewe kila siku uko njiani njiani?
Nilitangaza sana
Wapi?
kwenye website na nilitangaza kwenye.
Maana moja kati ya kasoro ulionayo wewe ni kusafiri sana. Kufuatilia shughuli za halmashauri. Mmoja kati ya maafisa wilaya hii wanaondoka sana kituoni ni wewe, na wewe ndio mtendaji mkuu. Mimi najua na mara nyingi safari zako hata uwagi mkuu wa wilaya hajui, rasi hajui, mkuu wa watumishi, unakurupuka tu. Wewe unaendaga kufanya nini? Unaitwa na nani huko unakokwenda? Rais amekuteua, amekuleta hapa usimamie kazi za kila siku, lakini wewe leo hujafikia asilimia 38, ufuatilii, na wakati wote ukae kituoni, uko busy huko mitaani na unaondoka uwagi, angalau wakuambie kwamba kamilisha hili na hili. Umwagi mkuu wa wilaya? Niambie siku gani ulimwaga mkuu wa wilaya? Niambie siku gani ulimwaga rasi? Huwezi kuniambia, hujakusanya. Huo ni uzembe, na tulishasema halmashauri hii kama mkusanyi minimum asilimia 80. Unaweza kujitetea kwamba tuna kipato tunakipata kutokana na uzalishaji wa mwezi wa tatu ili kufikia asilimia 100 mwezi Julai. Unataka kuniambia hiyo ndio itakuwa njia ya kujitetea? Una cha kusema? Sikiliza mkurugenzi. Mkurugenzi, dhamana ya rais ni kutekeleza wajibu, na tumekuleta hai Siha, tumekuleta Siha usimamie shughuli za serikali. Wewe kazi yako ni kusafiri mara kwa mara, na ukiambiwa unanuna. Ndio kwa sababu wakati mwingine hata mahusiano na mkuu wa wilaya yana mashaka mashaka, kwa sababu ya kuambia ukweli. Kaa hapo utafakari. Kwa hiyo lazima kuwe na mapato ya ndani, na nyie hamjafikia malengo. Takiwa Februari mwe mmeshafika 60%, leo mko asilimia 38. Hamko coordinated. Coordinator haangalii, hafuatilii wala sisitizi. Kila mtu utatoka kwa shughuli maalum na lazima uwage. Tumeleta hapa viongozi ili mfanye kazi kwa pamoja, kila mmoja aangalie itifaki yake. Mkuu wa wilaya unapotoka atamwaga mkuu wa mkoa, mkurugenzi unapotoka utamwaga katibu tawala wa mkoa, lakini pia lazima umjulishe mkuu wa wilaya kwamba mimi nisharuhusiwa, naondoka, barua yangu ya ruhusa. Huwezi kutoka bila ruhusa kutoka hapa Siha kwenda kokote nje ya Siha. Na wakati mwingine hata huko ndani, kwa sababu mkuu wa wilaya atapita wakati wote, mwambie leo natoka hapa naenda Rongai. Rongai iko wapi? Iko Rombo. Hapa pia ndani. Kuna mji hapo unaitwa Orosoro. Huwezi kwenda kule bila kumjulisha mkuu wa wilaya kwamba mimi naondoka hapa naenda huko Ororone nini? Hivyo hivyo. Pia huko kuambia kwamba msipokuwa serious hamwezi kufikia malengo. Na mnapokosa seriousness lazima tutawaadhibu. Na hasa kama hivi mkurugenzi tunajua yeye kazi yake ni kusafiri sana. Hivyo kwa sababu kuna magari anaamua tu lete gari ile, weka mafuta, anakwenda wapi ndio atajua barabarani. Haiwezekani. Lazima kuwe na information before, na lazima umwambie mkuu wa wilaya, mimi nina shida Arusha, naenda, nataka niende, naomba mheshimiwa mkuu wa wilaya kesho naenda Arusha, lakini nishamuomba rasi, rasi amekubalia. Rasi ndio mkuu wa watumishi mkoa mzima, na wakurugenzi mnawajibika kwa rasi. Rasi lazima ajue kama umetoka huko Siha umeenda mahali pengine, atakuita wakati wowote. Mkuu wa wilaya atakuita, mkuu wa mkoa atakuita wakati wowote. Rasi ndio atamwambia mkurugenzi huyu leo hayupo, ameomba ruhusa. Lakini huko ndani Mawasiliano na mkuu wa wilaya ni lazima. Sasa nyinyi tumewaleta hapa haya hapa mnaishi kila mmoja anaishi Siha. Tena hili jina hili nalo linasumbua sumbua sana. Kwa hiyo Siha tumekukabidhi usimamie utendaji. Tumekukabidhi usimamie ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mapato ya ndani umekusanya hayatoshi. Unajipa ugumu wa kutekeleza miradi. Unaupa ugumu uongozi wa serikali wa kutekeleza miradi. Unaleta ugumu kwa chama tawala kwenye ilani yao kutotekelezeka kwa sababu wewe hauko serious. Serikali huwa haivumilii watu kama wewe. Huo ndio ujumbe nakupa leo. Ukisikia tena tutafanya maamuzi. Kusanyeni ili baraza la madiwani lipange matumizi ya fedha kwenye miradi iliyoko kwenye kata zenu.
Watumishi wenzangu, taifa lolote linahitaji kuweka misingi yake kwanza, na lisipowekeza kwenye hiyo misingi yake, wanaweza wakaja wajanja wachache wakawekeza kwenye hiyo misingi wakachukua uhuru wetu kama taifa. Sisi inawezekana kuna mambo mengi ambayo tunahitaji mshahara upande na vitu vingine, lakini rais wetu John Pombe Magufuli, makamu wa rais na mheshimiwa waziri mkuu wamejifunga mkanda, wametufunga sisi mkanda wa bunge, na sisi tujifunge mkanda, tunawekeza kwenye Stiegler's Gorge ambao ni uti wa mgongo wa nchi yoyote. Ukishawekeza kwenye nishati, ukikosea usipowekeza kwa fedha zako, ukatafuta watu nje kuja kukuwekeza kwenye nishati eneo muhimu kama hilo, maana yake huyu atakayewekeza kwenye nishati wako mwisho wa siku anaweza kufanya lolote kwenye taifa lako. Lakini tukielekeza nguvu kwa pamoja kuhakikisha tunawekeza kwenye hiyo miundombinu na tukavumilia tunakoelekea, taifa letu litafika mahali uchumi tunaoutaka, baada ya muda mfupi, miaka 10 ijayo, tutaanza kuvuna hicho tunachokitaka. Serikali inawekeza kwenye ndege, ni hela kubwa. Serikali inawekeza kwenye treni ya umeme, ni fedha nyingi. Lakini uwekezaji huo ukishakamilika, nataka kuambia watumishi wa Tanzania na taifa letu litasimama na wote tutasherehekea kwa ajili ya taifa letu, na ndio kazi wanaofanya wa viongozi. Ndio maana wengine tumesema tunajilipua, tunavaa mabomu ili kuhakikisha tunawalinda hawa, yeyote asiwakwamishe kufanya katika lile jambo wanalofanya. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.